Ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mtazamaji wa Ayoma Media, tukuletea taarifa, habari na matukio kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambapo mnyama Simba leo yupo dimbani akimkaribisha Wydad kutokea kule nchini Morocco. Ni mchezo mwingine tena wa kuisaka tiketi ya mnyama Simba kujiweka vizuri kwenye kundi ambalo Mimosa, na tiketi hiyo ni ya kwenda kucheza robo fainali, ikiwa huu ni mchezo wa tatu, na kwenye kundi hilo mpaka hivi sasa anaongoza ASEC Mimosas akiwa na alama 7, anafuatia Jwaneng Galaxy akiwa na alama 4, lakini Wydad Casablanca akiwa na alama 3, lakini Simba Sports yeye akiwa na alama 2 akiburuza mkia kwenye kundi hilo, ambapo mpaka hivi sasa timu zote zimeshacheza michezo miwili, na huwa leo Simba akimkaribisha Wydad ni mchezo wa tatu hapa Benjamin Mkapa. Ni mchezo mwingine ambao mnyama Simba anahitaji alama 3 ili kujiweka sawa kwenye kundi hilo na kujihakikishia kwamba anakuwa na nafasi nzuri ya michezo mingine ili kuitafuta robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea pia hali halisi ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa mpaka hivi sasa ikiwa ni majira ya saa 4 asubuhi. Baadhi ya mashabiki pia wameanza kujitokeza wakizungumza nasi pia kuelekea mchezo huo na namna ambavyo matarajio yao yapo mpaka hivi sasa. Kikosi kikiwa chini ya kocha Benchikha, na hapo jana pia akieleza namna ambavyo amejiandaa, lakini akiwakosa nyota wawili kwenye mchezo huo, Saido Ntibazonkiza pamoja na Sadio Kanouté Putin, kiungo wa Simba Sports. Lakini mpaka hivi sasa zungumza, mnyama Simba amecheza michezo miwili ya ligi ya mabingwa Afrika akipoteza mchezo mmoja dhidi ya akiwa amecheza michezo mitatu, lakini akipoteza mchezo mmoja, lakini akitoa sare michezo miwili. Na kwenye kundi hilo timu zote zimeshacheza michezo mitatu na huu wa leo ni mchezo wa 4 kwa timu zote hizo. Niweke sawa hivyo mtazamaji wa Ayoma Media, lakini kwa rekodi tu mpaka hivi sasa walivyokutana Simba na Wydad Casablanca, kumbuka pia kwenye mwaka huu 2020-23 walikutana kwenye mchezo wa robo finali. Mchezo wa kwanza ulipigwa hapa Benjamin Mkapa, Simba akifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mchezo mwingine ulichezwa kule nchini Morocco kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, Simba Sports akifungwa goli 1, lakini mikwaju ya penalty ikaamua Wydad aende kwenye hatua ya nusu finali. Lakini kwa takwimu na rekodi walivyokutana, wamekutana mara 4 kwenye michezo yote ya Champions League, Simba akishinda mchezo mmoja katika uwanja wa nyumbani, Wydad Casablanca akishinda michezo mitatu. Kuna draw kwenye michezo yote minne waliokutana. Magoli ya kufunga kwa ujumla ni magoli 6, Simba akishinda akiwa na goli 1, lakini Wydad yeye akifunga magoli 5. Lakini uwanja ni Benjamin Mkapa, Simba akishinda, lakini uwanja wa Mohamed wa tano zilipigwa mechi mbili head to head, Simba dhidi ya Wydad. Lakini pale Marrakesh mchezo wa mwisho ambapo Wydad Casablanca aliibuka na ushindi wa goli 1, ndipo ambapo mchezo wa tatu ulipigwa pale. Ni michezo minne hiyo ya Champions League wakikutana, ikiwa kwa upande wa Wydad ambaye yeye ana rekodi nzuri za kupata matokeo mbele ya mnyama Simba. Tazama mandhari na mazingira ya uwanja yanavyoonekana asubuhi hii ya leo hapa Benjamin Mkapa. Biashara mbalimbali zimeshaanza kufanyika, ni maandalizi ya namna ambavyo mashabiki wataingia uwanjani kwa mpangilio maalum ambao umewekwa mpaka hivi sasa unaonekana vizuri kabisa, lakini mpaka hivi sasa bado hatujashuhudia mashabiki wakiwa wanaingia katika uwanja huu. Lakini biashara nyingine na mambo mengine yameanza kuendelea kufanyika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unachokitazama hapo ni hali halisi namna ambavyo inaonekana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukuletea taarifa hizi za mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, lakini kumbuka na Simba yeye katika ligi kuu ya NBC yuko nafasi ya tatu akishinda mchezo wake wa mwisho dhidi ya Kagera Sugar wa ligi kuu ya NBC, na mpaka hivi sasa bado matumaini si makubwa sana kwa wanalunyasi kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa nafasi waliopo mpaka hivi sasa, na anayeongoza kundi hilo akiwa ni ASEC Mimosas. Kwa upande mwingine Wydad anahitaji kuweka rekodi sawa na heshima kwenye ligi ya mabingwa Afrika, kama ambavyo anafahamika amecheza ligi ya mabingwa Afrika akiwa na rekodi nzuri na takwimu nzuri hasa. Lakini mnyama Simba kwenye miaka karibuni mitatu minne hivi amefika robo finali, ni sehemu ambayo mnyama Simba ameifika sana hapo. Pengine pia anahitaji kuweka rekodi sawa na kuendeleza ubabe wake kwenye ligi ya mabingwa Afrika wa kucheza robo finali nyingi zaidi